Da, yaani hivi rafiki yangu J mimi ndo kuniza chaka mimi. Kabisa najua mimi kuna matatizo, lakini yeye mwisho wa siku ananipeleka kwenye mganga ambaye si mganga. Ama iwe si J ni mganga ndo aliamua kuniza choo cha kike mimi. Maana J anaweza kuwa alikuwa na nia kunisaidia, lakini mganga mwenyewe ndo za hovyo, alikuwa hakuna kitu. Sasa nifanye nini mimi jamani? Ama niende kwa J nikamkorofishe, maana sikuwa kichapo chenye nilichezea jana. Ama acha nianze na huu mganga. Huu mganga ndo atanieleza kila kitu, kama alikuwa ni mchongo amechora ama yeye ndo alikuwa hakuna kitu. Maana sikuwa kipigo hiki nachezea kila masaa. Mpaka mashavu yameanza kuchachuka. Sikuwa hivi, sio hiyo. Hawezi kunitepa shweni, hawajatoka bado. Acha nimzukie huyu mganga shweni. Wewe ni mganga, toka uko wapi? Toka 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 toka. Wewe sio kunigiza chaka mimi, unanitapeli mimi mtoto wa mjini, unakuja kutu unanitapeli. Hebu toka toka, hebu tuonyeshane unyangi ndo sababu nikwambia kabisa mimi. Ukinitapeli kwenye pesa mimi siwezi kuchekea. Sasa ulinitapeli jana, sasa toka toka nikuonyeshe Fatuma, unanitapeli mtoto wa mjini. Shweni, unajua hujui leo. Haujatoka bado. Toka toka, hebu tuonyeshane mimi na wewe ni nani mnyange. Sio unataka kunigeuza kuku wewe. Nimekuja sasa nigeuza tu ungeuza huku nilikuwa nataka kunigeuza. Toka.
Kijana, vipi? Mbona unachachuka sana kama umwagiliwa ndimu kwenye kisundu? Kuna nini? Si tulimalizana mimi naye. Hatuna tena mchongo mimi na wewe. Vipi, unataka nini tena hapa kilingeni kwangu?
Kilinge kilanga shuaini wewe, haujatoka bado. Yaani wewe wakuniza chaka mimi wewe, eh? Yaani jana hapa nakuja na matatizo yangu na kuelezea, kumbe unanichora tu, unanitepu tu, una Fatuma, minyama tu hii na hunitishi lolote. Mimi nimekuja kwa shari leo. Haiwezekani jana mimi nakupatia 50,000, halafu mwisho wa siku mimi nakuchezea makofi. Ulikuwa na maana gani? Shuaini wewe, pumbavu mkubwa wewe. Nataka doo yangu mimi, siku hapa kuchekechekea, kumbe kwenye pesa mimi sicheki. Nipe pesa yangu tumalizane, kama hutaki ugomvi na mimi. Shuaini wewe. Mimi natoa pesa zangu, unajua napata vipi pesa zangu mpaka unakuja unanitapeli hapa wewe. Shuaini wewe.
Dogo, naona inakuuma sana pesa yako. Ni kweli ikuume, maana utafutaji wa pesa siku hizi umekuwa mgumu sana, lakini acha nikueleze ukweli dogo, mimi sitaki nikudhulumu, sitaki kupelekana pelekana huku na huku. Mwisho wa siku nataka ujue ukweli uliko. Sawa kijana?
Kweli gani wewe nyoka mwenye matiti wewe, shuaini wewe, nataka pesa yangu mimi, sitaki cha ukweli wala nini hapa. Eh? Yaani kirahisi rahisi ingekuwa nataka kunieleza ukweli ungeeleza tangu jana, lakini si unakula pesa yangu alafu nataka unaniambia ukweli, ukweli wako sasa utasaidia na nini? Mimi chini nataka mimi ni pesa yangu, sikuja hapa kubembeleza kutekenya hapa ucheke. Eh? Mimi nataka pesa yangu, sikubembelezi tena zaidi hapo mimi. Shwaini wewe.
Unaonekana na hasira kweli bwana mdogo. Acha nikae hebu nikupatie mchongo mzima venye ulienda, maana huna ujualo wewe.
Ukae nini wewe shwaini, nataka pesa yangu mimi. Ukitaka nitakupatia dole ukalie, lakini si ukae wapi? Mimi chenye nataka ni maelezo mazuri na pesa yangu. Hiyo si lazima ukae, hata venye huko unaweza niambia na unaweza nipatia pesa yangu mimi. Chenye nataka mimi ni pesa nisepe nikaangalia mambo mengine ya kufanya. Unataka ukae, unataka kukalia dole ama unataka kukalia nini? Haujatoka bado wewe. Mshamba. Niongee sasa hapo umekaa, usinikodolee macho mimi kama umekalia kitu cha moto. Vipi mganga kweli wewe ama ni wale wale?
Mbona unaboboja sana kijana kama umeza tepu? Umemwagiliwa ndimu kwenye kisundu eti? Mimi nimekuahidi nitakueleza venye kulienda mchongo mzima venye huko. Mbona nataka kunipanda kichwani kijana? Unanijua vizuri mimi mama, unasikia. Usione minyama yuko ukaona ti ni ulibolo yengi wa huku. Vipi dogo, usipande kichwani malololo. Nitakuchenjia wewe usiamini. Shwai wewe. Usione ukalia kimya tu unaona ni mudu. Tulia nikueleze venye kuko ukadila rafiki yako, usinipande kichwani mimi. Shamba.
Fanya fasta mzee baba, nenda na muda mimi, acha uzamani wewe. Kama ni msamani ni wewe, mimi niko updated bana. Fanya faster, sina time ya kupoteza na wewe mimi hapa.
Sasa iko hivyo boy. Rafiki yako mimi alinifuata akaniambia kuna rafiki yake ambaye ni wewe Pablo, mwenye unaendelea na sistake, na alikufuata mara mingi kuomba ushauri, kumfuatilia sistake, umwambie nani anamsumbua, umwahidi kumsaidia mtakuwa bega na bega na yeye, lakini wewe ukawa uko msaliti. Unamshinita sistake, unakula bongo sistake, na akikufuata wewe unajifanya hujui ni nani. Sasa yeye kuna msaada alipata kwa mzee mwingine, hajanieleza sijui mzee wa wapi, mimi nimsahau, lakini alipata msaada Akapewa nguvu zenye sai zinamfanya na kuwa haonekani. Naweza kama kwa wote lakini haonekani. So kupitia hizo nguvu ndo alikuwa akikula tu hiyo makofi throughout. Kwa hiyo mbaya wako ni huyo rafiki yako, lakini sio mbaya wewe ndio ulikuwa mbaya, maana wewe ndio ulikuwa unamzunguka na sisi zake. Sasa jana akanifuata akaniambia mimi huyo rafiki yangu anataka mtaalamu. Kwa hiyo ujifanye wewe ni mtaalamu, akija kwako umuitishe pesa, ujifanye unamtabiria sijui nini nini, mwisho wa siku unachukua pesa tunagawanya, kila mtu anashika 50 zake. Kwa hiyo ule ulikuwa mchongo, na mimi nichukua pesa kama venye ilistahili. Kwa hiyo wewe mfuate rafiki yako J, ukamweleze venye ulikuwa unataka kumweleza, mwisho wa siku mtaona wenyewe venye mtafanya. Mimi hainihusu tena hiyo story, nimemaliza. Nafanya kazi zangu na mimi story ya mimi na wewe ilisha, story ya mimi na J ilisha. Sina tena undugu na nyinyi. Kwa hiyo unaweza ondoka sasa.
Yala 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 yala. Kumbe jendo alikuwa nyuma ya huu mchongo, ndo manake. Dada. Oje alikuwa anajua kabisa yeye ndo ananifanyia huu unyangi ndo. Anatoa makofi, kumbe yeye tena ndamfuata yeye tena ati anitafutie mganga. Anitatulie shida zangu, kumbe yeye ndo ananipatia hizo shida. Ah, yala yala, acha nimfuate je kunyangizi, atajua juu. Chura, fanya mchakato usepe bana. Sikutaki tena pama getoni mwangu. Mimi nilikuwa naona una maajabu vile, mali safi mnato, lakini kumbe mtaro tu kama mitaro mingine yani. Hauna lolote yani, hauna maajabu yoyote yani. Kitandani gogo. Ah. Sasa sijui kwa nini nilatuliwa makofi sababu yako. Yaani napigwa makofi mimi kule kule baa sababu yako, kumbe hakuna chochote yani. Fanya usepe bana, sitaki tena kukuona hapa kwangu mimi. Sepa. Eh? Yaani kwa kuwa ulipata chenye ulikuwa unataka sasa ndio imekuwa sina maajabu. Eti mtaro wakati ulikuwa unaning'ang'ania kule twende usiondoke bila wewe. Sasa imekuwa umepata chenye umepata ndo unaniita mtaro sio? Shwari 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 kijana. Tutapatana tu. Nataka kumuonyana usimwangalie kwenye sura. Sepa, usishikishe huruma mimi. Unanishikisha mimi, unanishikisha mimi huruma huruma ili nikuone nini sasa? Nikuhurumie. Sina huruma tena na wewe mimi. Nilikuwa nataka nishapata sepa sasa. Sina muda wa kukumbana na wewe wala kukubembeleza. Mimi sitaki kukuona tena hapa magetoni kwangu. Sepa, umemaliza kazi yako yenye imekuleta hapa. Sawa, mimi naenda, lakini hivyo machozi yangu utailipia siku moja tu. Sawa kaka, mimi naenda. Eti nitalipia machozi yako kwa machozi gani? Machozi wewe kama kinyesi cha kunguru hicho ni yalipie, eh? Yalipie kwa lipi sana? Eti, eh? Vipi wewe unachukuliaje mimi? Changanya kishundu kinyesi kisigande. Shoeni wewe. Ah, yani Pablo ni mshenzi kweli. Yaani kwenda kule kwa jamaa jifanya mtaalamu, Anajitapa kweli, anajipiga kifua tena atokelezee mwenye alikuwa analetwa makofi ni mwenyeji. Pablo ni kashenzi kweli yani. Kwa mimi chini kaliona yani. Kafanya kuona vimulimuli yani. Mzee, makofi kila kafanya hivi makofi. Mshamba sana yule baba mdogo eti na atoke mwenye alikuwa analetwa makofi. Sasa najua lazima kama mraukia mganga akaenda kumuuliza kwa nini hakumuona mwenye alimpiga makofi. Sasa sijui kama niende kijiweni ama nikasubirie hapa. Lazima wakati nitafuta tu hako. Sasa sijui kama nifanye ni nikasubiri. Kuna gongo tayari kwa mlango. Kanaweza kwa nako Pablo kana kuniulizia kama kulienda vipi. Acha nikafungulie kama nako. Hata huwezi fungua mlango uko wazi huo. Ah, rafiki yangu Pablo yo. Niambie rafiki yangu vipi? Kwema kweli ulifanikiwa kweli kwenye venye tulienda kule kule mtaalamu? Da, rafiki yangu je, wewe ni bonge la snitch kweli yani. Yaani huu nyangi ndio wote ulikuwa wewe ndio unanifanyia ya rafiki yangu, eh? Mbona rafiki yangu, kwani mimi nilikosea nini rafiki yangu? Yaani kirahisi rahisi tu unanilatoa makofi unaninyatoa vibuyu, eh? Nikifanyia hivi kofi, nikifanyia hivi kibuyu, eh? Rafiki yangu kwani mimi nina ugomvi na wewe rafiki yangu, eh? Sina mambo kwa tunakaa chini tu tunaelezana haya. Bro, kumbe unani snitch. Ah, kweli snitch sio rafiki yani. Yaani mtu yangu nilikuwa nakuamini kumbe wewe ulikuwa unaniletea hivi vibuyu vote. Ah, bro, mimi nakushukisha cheo sana yani. Eh? Pablo, maneno gani tena hayo? Nani amekueleza ujinga huo unaongea kwani? Eh? Mbona maneno ni mageni kwangu mimi bro? Hmm? Nani huyu amekujaza sumu hivyo unakuja unanifokea ati wewe mimi ndio nilikuwa nakupiga vibuyu? Vipi bro? Keti kwanza mtu ongee vizuri hapa.
Eti niketi liweje? Unataka nikalie dole? Shuwai ni wewe, mnakugundua njama yako ya kijinga wewe, eh? Bro, mimi nilikuwa nakuamini sana yani kama ndugu, alafu wewe unani snitch sasa hivi unasema tiketi tunge vizuri, tunge nini? Tunge which? Shuwai ni wewe unanitepu eti. Eh? Sasa ngoja kufanya nini hapa? Maana naona umewaka kweli yani. Eh? Umechachuka kweli. Kwani kuna nini bro? Nani amekuja sumu ama amekwambia nini mwenyewe amekwambia? Mbona unaona mkuu hapa uketi unabwata tu yani kama umemeza tepu. Vipi dogo? Eh? Kwa kwangu hapa wewe unaweza kuondoka na makofi hapa. Vipi kama unataka tuketi tuongee. Shuai ni buu na buu, siwezi keti karibu nawe mshuai ni mshamba mkubwa wewe. Hmm? Yaani makofi yote ninatoa sababu ya sister yako, eh? Kwani mimi nilimlazimisha sister yako, sasa alikubali mwenyewe. Sasa wewe unakuja unaletoa makofi mimi sababu ya sister yako. Mbona huongei na sister yako ama humpigi sister yako? Eh? Bro, nimejua mimi onja umepanga na ndo mtaalamu wako fake. Ameenda kuniambia kwa wewe ndo ulimtuma mfanye hivyo. Ni mradi tu mimi nikomeshe mimi. Sasa sikiza mtu yangu. Mimi so, na mimi na wewe urafiki mimi na wewe uishe. Wewe sister yako sitaki kumuona tena kwenye maisha yangu. Mimi nasepa mimi. Nakufikishia ujumbe huo. Shuaini wewe. Nyoko nyoko nyoko. Wewe ndo nyoka mkubwa wewe, unauma na kuvizia, eh? Wakati mimi na shida, sister yangu hasome, eh? Anasumbuka huku na huku sababu ya mwanaume, nikumbuka tumchunguze mwanaume tujue ni nani. Kumbe wewe ndo mwanaume ulikuwa unamsumbua, unanizunguka hivyo unasema unanisupport, tuko bega kwa bega kumjua ni nani. Kumbe ndio ulikuwa unamkula sister yangu, eh? Sasa kimekupata cha kukupata, kimekuramba, unakuja hapo unaniwakia mimi unasema huo nini? Mimi ndio nilikuwa nakula makofi, utanifanya nini? Hmm? Shuwe ni mkubwa wewe. Yaani mimi nipate shida kung'ang'ana na sister yangu asome, kumbe unamharibia masomo, alafu tuko kila siku tuko bega na bega mimi na wewe tuna support sema rafiki. Rafiki ama mnafiki? Kwanza ndo snitch. Sepa tusirabiane siku hapo. Kama mama rafiki uishe uishe. Pia mimi sikuembelezi. Uishe sister yangu asome kwa amani. Kwani hujui elimu ndio ufunguo wa maisha, wewe unamharibia elimu sister yangu ili iweje? Umbwa wewe, sepa toka hapa nyumbani kwanza. Safi, baridi tu, usijifanye kontawa sababu hapa nyumbani kwako. Tutapatana tu mtaani. Baridi, upepo, mvua, shueni, sepa, unanitisha eti tutapatana mtaani. Ili utupatane mtaani ili weje? Mimi na wewe tuko hapa tupatane. Shenzi mkubwa, unanitisha mimi? Baridi, baridi ndo nini? We Fatuma, tuna la kunifanya shueni, hebu sepa, usinipandishe masheta yangu hapa nyumbani nikakulatua mimi. Nikakufanya bibi sasa hii, pumbavu wewe. Hatimaye urafiki wetu wa muda mrefu mimi najiemesha. Yote sababu ya mbung'o. Aviola kasababisha yote, lakini sijilaumu. Maana hata kwa bustani la Eden huyo huyo msichana ndo aliharibu uhusiano wa Adam na Mungu. Mpaka sasa tunapitia mateso yote. Kwa hiyo sipasi kujilaumu. Mhudumu, ongeza glasi. Hatimaye urafiki wetu wa muda mrefu na Pablo Snitch sasa umeisha. Haiwezekani unajifanya rafiki lakini nyuma yake ni unafiki. Ananisnitch mimi, anakula mbongo wa sistangu. Sasa natumaini sistangu atasoma kwa bidii kwenye hata kuwa na huu mshenzi karibu. Maana sasa hii hatakuweza kufanya ujinga wote sababu anajua kwenye usionekane nitakuwa ni kubampa bampa na yeye kumchunguza. Kwa hiyo siwezi kujilaumu na sifai kujilaumu kwa kuwa nimepoteza rafiki na Pablo. Na sepe zake na ache sistangu asome kwa bidii, hatimaye inaweza kuwa Mama Samia kwenye siku za usoni, maana elimu ndio ufunguo wa maisha.